KTN News.
Kwingineko, mahojiano ya kumteua mrithi wa jaji mkuu aliyestaafu David Maraga yaliendelea hii leo na wa saba kuhojiwa na tume ya huduma za mahakama akiwa ni wakili Fred Ngatia. Anavyoarifu mwanahabari Murimi Mwangi, tume ya JSC ilimdadisi Ngatia kuhusu uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta na hofu miongoni mwa Wakenya kuwa huenda akaendeleza ajenda ya kukandamiza uhuru wa mahakama.
Akiwa na ujuzi wa miaka 41 kwenye taaluma ya sheria, ikiwemo kumwakilisha Rais Uhuru Kenyatta kwenye rufaa za uchaguzi wa mwaka 2013 na 2017, Wakili Fred Ngatia alikuwa wa saba mbele ya tume ya huduma kwa mahakama kueleza tajriba yake ili kuona kama atapewa nafasi ya kumrithi jaji mkuu mstaafu David Maraga.
Chief Justice before 2010, I will not have been interested. Chief Justice after 2010, I'll be interested. Interested to serve. I emphasize interested to serve.
Ila maswali kuhusu uhusiano wa wakili Ngatia na Rais Kenyatta yalijitokeza. JSC ikataja hofu miongoni mwa baadhi ya Wakenya kuwa huenda hamu ya Ngatia kuwa jaji mkuu ina nia fiche.
Despite acting for the president-elect in 2013, as soon as the brief was over, I went back to my private practice, and that relationship of me acting for the president never continued.
There's a public out there who feel that if Fred Ngatia is appointed as Chief Justice, he's very close to the house on the hill, and that will affect his independence.
The minute I take my judicial office, my oath of office, it becomes a divorce, the cut of the umbilical cord between Ngatia, practitioner, and Ngatia, Chief Justice.
Kwa miaka yake yote kwenye taaluma ya sheria, Ngatia hajawahi kuhudumu kama jaji, na JSC ilitaka kujua atakavyoshirikiana na maafisa wakuu kwenye idara ya mahakama, haswa majaji na mahakimu.
What is your view of a practitioner, in effect an outsider, at this particular time coming to head this very important institution?
I prefer you call him a consumer of judicial service. No, definitely not an outsider. I'm as much part of you. I hope I will not be rejected, as much part of you at all times, because I'm a consumer of your service.
Anayefuata mbele ya JSC kwenye mahojiano ya kumtafuta jaji mkuu ni rais wa mahakama ya rufaa William Ouko. Murimi Mwangi, KTN News.
Kwingineko, mahakama kuu imeamuru kwamba wadhifa wa katibu mwandamizi katika baraza la mawaziri ulibuniwa.